Naam, e bwana Harmonize Konde Boy mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba imesambaa habari huko mtandaoni akiwa anaonekana akiwa yupo nje ya Tanzania. Tayari ameshasafiri na ameshatua pande za kusini mwa Afrika, tunazungumzia South Africa. Bwana Harmonize Konde Boy yuko pande hizo, na sababu ya kwenda South Africa bwana Konde Boy ameamua ni mambo mengi sana, na tunafahamu kabisa kwamba anaelekea kuachia album yake ambayo inakwenda kwa jina la 31 hivi karibuni. Kwa hiyo basi Harmonize bwana ametua kule South Africa kutokana na mambo hayo, mambo ya kikazi, shughuli zake za kikazi za kimziki. Kwa hiyo yuko South Africa na yeye mwenyewe pia amezungumza kuhusiana na hilo. Kuna video kibao ambazo zimeonekana, kuna mambo mengi sana yameibuka katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana Harmonize akiwa yuko huko South Africa. Mapokezi yake yalikuwa mazuri, amepokelewa kinyamwezi sana, tukiwa tumeona pale kuna Mercedes Benz Sprinter van, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumeona Rolls Royce ambayo ilienda pale pia kwa ajili ya msafara wa kumchukua Harmonize kutoka airport kwenda hotelini kwake. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na yeye mwenyewe pia ameposti baadhi ya video kuonyesha kwamba ameshatua South Africa, ikiwa bado hajaweka wazi kuhusiana na sababu exactly ya yeye kuwepo nchini huko. So hapa kuna video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko huko South Africa. Bwana, vitu ambavyo vimemake headline kweli kweli.
Joe Biggie, we fucking city. Do 911. What you gonna do? 911.
Yeah, so Harmonize bwana amekuwa very excited na ameonyesha jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe alivyofurahi kuwepo huko South Africa, na taratibu nyingine nadhani zinaendelea.
What up, Joe Biden? You wanna play money game? You wanna play money game?
Yeah, so page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kuwasili kwa Harmonize huko South Africa. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Harmonize yuko South Africa kwa maandalizi ya albamu yake. Star wa mziki Harmonize amesafiri kuelekea nchini South Africa, Afrika ya Kusini kwa maandalizi ya albamu yake mpya aliyoipatia jina la 31, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hilo. Albamu hii ya Harmonize bwana imelenga kufanya kazi na wasanii wengi wa ndani na nje ya Tanzania, yani international artist, ili kuendelea kukuza mziki wake kimataifa zaidi. Kwa hiyo safari ya Harmonize huko South Africa imethibitisha wazi kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo ameenda kuvifanya huko kwa ajili ya kumalizia kukamilisha albamu yake hiyo. Huenda ikawa ni kwa ajili ya kwenda kufanya collaboration na wasanii wa nchi hiyo ya South Africa, which means kwamba katika albamu ya 31 ya Harmonize kutakuwepo pia na magoma ya mapiano. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Page nyingine hii hapa wameripoti na yenyewe pia wameandika kwamba Harmonize ameonekana akiwa yuko Johannesburg, Afrika ya Kusini, akitarajiwa kwa ajili ya kutayarisha matayarisho ya mwisho mwisho ya albamu yake ijayo inayotarajiwa kuitwa 31. Kupitia Insta story yake Harmonize ameonyesha kwamba yuko huko na ameonyesha kabisa na kuandika maneno kwamba 31 album mood active, huku akitagi eneo la South Africa, Johannesburg. Kutokana na tagi na maneno aliyoyaandika ni kwamba ameenda huko kwa ajili ya kufanya harakati za kukamilisha albamu yake. Muziki unaosikika kwa nyuma ni wa Abigail Chams, ambapo inaripotiwa kuwa utatolewa rasmi mnamo Agasti tarehe 8, yani tarehe 8 mwezi wa 8. Hii itaonyesha msisitizo kuwa huenda Harmonize na Abigail Chams wana ushirikiano mpya unaweza ukajumuishwa pia katika album hiyo. Hatua hii inaonyesha dhamira ya Harmonize ya kuhakikisha albamu yake ya 31 inakuwa ya kipekee kwa kufanya kazi na watayarishaji na wasanii mpaka nje ya Tanzania. Mashabiki wanasubiria kwa hamu kuona labda mapya yepi yatakayofanywa kutoka kwenye albamu hiyo mpya inayokuja ya Konde Boy. Umeona bwana? So hiyo ni peji nyingine wamekuja kuripoti hivyo, lakini kuna peji hapa imetoa ripoti ya tofauti kidogo na hizo nyingine. Hii bwana wameandika hivi kwamba somo la Diamond limeanza kuwaingia vijana.
Wakiwa wameweka hiyo video ya Harmonize akiwa yupo kwenye hiyo Rolls Royce au vipi bwana? Haya, hapa ameandika kumbe bwana, somo la Diamond Platnumz la namna ya kutengeneza na kujitangaza na kulinda brand limeanza kuwaingia vijana. Star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameanza kutumia magari ya kifahari kama vile Rolls Royce kwenye nchi za watu kwa lengo lake ikiwa ni kujitangaza na kuonyesha ukubwa alionao na thamani kubwa alionayo zaidi na kutengeneza brandi yake kama the way ambavyo Diamond Platnumz anavyofanya siku zote pale anapoenda kwenye nchi jirani, kama the way alivyoenda Marekani, tulimuona Diamond akiwa anazunguka katika mitaa ya Marekani akiwa na Lamborghini, Rolls Royce, Mercedes Benz, Sprinter Van, McLaren na gari nyingine tofauti tofauti za kifahari. Hivyo ndivyo tulivyomwona pia Harmonize akiwa pande za Johannesburg, South Africa kwa ajili ya ujio wa albamu yake mpya ambayo anakaribia kuitoa hivi karibuni. Unaona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna komenti nyingi sana kiukweli zimejitokeza kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu ameandika kwamba bwana ni kwamba Konde haya mambo hajaanza leo wala jana, ameanza kitambo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa pia amekuja na yeye pia amecomment kuhusiana na swala hilo ambalo linamuonesha Harmonize akiwa yuko huko South Africa. Kwa mtu hapa ameandika kwamba bwana, album yake ya 31, kwamba ana album 30 sasa hivi ndio ya 31 au kwa nini imeitwa hivyo? Kuna mtu ameuliza. So kama ulikuwa labda ufahamu ni kwamba album hii ya Harmonize kuitwa 31 ni kwa sababu ni album ambayo 31 ni umri ambao sasa hivi yuko nao. Yani sasa hivi ana miaka 31, kwa hiyo albamu yake ameita 31 kwa lengo la kuzungumzia yote aliyoyapitia tokea huko zamani mpaka sasa hivi alivyofikisha umri huo wa miaka 31. Umeona eh? Kwa hiyo imeitwa jina hilo, ni umri wake na yote ambayo ame experience kuhusiana na umri wake mpaka alipofikisha miaka hiyo 31 atayaelezea katika hiyo album. Umeona bwana eh? Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna mtu amesema kwamba album ya 31 sijaelewa kwamba kafikisha album 31 au kuna mtu ameandika hivyo. So in short ni kwamba kuna watu wengi sana inaonyesha kwamba bado hawajatambua watu hawajatambua kwamba kwa nini Harmonize ameita album yake 31. Umeona eh? Kwa hiyo kuna watu inaonyesha kabisa kwamba bado hawajajua the point au sababu ambayo imemfanya Konde Boy album yake hii ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni kuiita 31. So ukiwa kama mdau bwana, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kama Harmonize mwenyewe amezungumza kwamba yuko South Africa kwa ajili ya mambo ya album, unahisi kwamba yupo huko kwa ajili ya kufanya collaboration na msanii wa South Africa, kushuti video ambazo ziko katika albamu hiyo, au ameenda kule kwa ajili ya kufanya production ya music na maproducer wa South Africa? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.